Nilikuuliza kwa mwezi wa tatu tunaenda kumaliza sasa hivi. Kama ni hesabu, kama ni biashara, sio utakao sema kwamba okay, mwezi huu nimetumia hivi, nimeuza hivi. Unajua lazima ufunge hesabu vizuri. Kwa mwezi wa tatu kuna tukio lolote ambalo umelifanya kwako, aidha unalijutia au unasema asante Mungu kwa hili tukio ambalo nililifanya?
Alipo.
Hapo mtaji sauti, sasa kujibu na kichwa watu hawasikii. Mtaji sauti hapa, you have to talk, eh?
Kumbe anioni, si wataona baadaye. Huwa na shoot napeleka wapi?
Sasa tunaongea kwa ajili ya sasa, kama hivi tungeingia tu hapo production tukashoot video tukaziacha kama zilivyo.
Bwana, okay, hakuna kitu.
Hapa mtaji sauti.
Labda unikumbushe, labda nimesahau.
Mimi nimeuliza.
Let's go straight. Kuna uhusiano wote kati ya historia ambayo inamhusu Hamocent na wewe?
Ndio.
Anacheka.
Uhusiano uko wapi hapo?
Uhusiano ndio kama vile mlivyoona au?
Yaani wewe ulihusika wapi pale?
Nimehusika wapi?
Yeah.
Kwenye nini?
Kwenye issue ya Hamocent ambayo sisi tumeona.
Umeona issue gani?
Wewe umesema kama tulivyoona. Sasa ndo na sisi hatujui tulichoona. Sasa wewe tuonyeshe wewe ulihusika wapi?
Yaani hata na wewe hujui ulichoona.
Nataka uniambie wewe.
Bwana, tulichoona sisi video ikiwa ina trend ambayo inaonesha wewe sijui hivi pale unamvamia, mnavamiana, mnapigana, mnashikana pale na kiumbe ambacho kinaitwa Hamocent, sawa eh? Na wewe ulikuwa unaongea, moja ya vitu ambavyo nilivisikia sana kwenye ile clip, ulikuwa unamwambia mtu mwenyewe una corona wewe. Ndio ulivyoingia ndani nikasema corona sio na vitu vingine. Ile story ukisikiliza ukiangalia ile video ni kama vile inaeleweka au haieleweki. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ni kitu ambacho aidha mlikitengeneza, wewe kuna vitu ambavyo ulikuwa unatafuta na Hamocent alikuwa anatafuta. Mwingine anasema kwamba hapana, Binti Kigoma alidanganywa na Hamocent, alijifanya ni Harmonize na vitu vingine. Leo ni Jumatatu. Jumatatu ukirudi nyuma kufika Ijumaa sio mbali. Ukienda Jumapili ni jana. Hapo nimezungumzia imani mbili za dini, Uislamu Ijumaa na Jumapili ya jana ya Wakristo. Ukweli kuhusiana na lile tukio ni nini?
Tukio lilotokea pale, si ndio?
Yes.
Tuanzie pale. Ile tukio bwana, mimi kaniambia hivi, bwana njoo twende Mlimani City leo kuna uzinduzi wa album Harmonize ya brother. Nikamwambia kwa hiyo unasemaje? Twende, nimepewa kadi mbili, ya kwako na ya kwangu. Nikasema uko sahihi? Ndio, twende. Basi mimi nikachukua bodaboda nikaenda hadi Mlimani City nikamkuta. Tumeingia pale usiku usiku, tukasimama pale nje. Hasa watu wanapita wanaingia, sisi mbona hatuingii? Naomba basi kadi yangu niingie. Asubiri kwanza, sijui ni nini. Yaani mimi unakuta mimi sina followers wengi, lakini nina watu wengi wanaonifahamu kwa sababu tunajua mtu ukiwa na simu hata mbibi njoo muone Binti Kigoma naangalia. Sawa, kwa hiyo unakuta Binti Kigoma, Binti Kigoma, nikawa naboeka sana. Nikamwambia bwana tuingie. Bwana subiri kidogo basi, au huna kadi? Nikaanza kumuuliza. Basi baadaye akaniambia bwana mimi nikudanganya tu. Sina kadi. Basi hapo nikamind. Sawa, hana mwaliko hana cha nini. Sawa. Basi nikamwambia tuondoke. Akaniambia wewe mimi siwezi kuondoka mpaka Harmonize amalize show. Nikasema show iko ndani, siko tuko hapa nje, tusubirie Harmonize amalize aondoke na sisi ndo tuondoke. Ndio. Mimi nilikuwa sina nauli. Sawa, nikamwambia basi nipe nauli mimi nisepe zangu nyumbani kalale. Akaniambia mpaka baadaye tunaenda na gari ya brother sijui ni nini. Bwana nikamwambia mimi nimechoka kusimama, nimechoka kukaa watu wanapita pita wanaitaita, ni aibu, tuko hapa nje. Akaniambia basi baby mimi nitakubeba kama masiara hivyo. Wenzake sina masiara, nishakasirika nioni tu. Mimi naweza nikakasirika lakini nikaendelea kucheka ila nimekasirika.
Yeah.
Usiniambie hapo kwenye unajibu swali ushakasirika ila hatujui eh.
Hapa nishavurugwa hapa, unioni tu kichwani ungeniona siko vizuri.
Okay, tuendelee. Ehe, akakubeba.
Akabeba. Alivyonibeba, nitakubeba basi bebe, nikasema sasa nibebe. Akanibeba, nikasema sasa huyu namkomesha leo sishuki mgongoni. Akanibeba, haya bibi basi shuka, nimechoka. Nikasema sishuki, sishuki. Shuka, sishuki bana. Mimi nikapandisha sauti nikapata hasira sasa. Nikasema sishuki bana. Kama vipi ni twende kwenye gari tuondoke nyumbani. Basi hapo nishuka sishuki, ndo waandishi wakaanza kukusanyika sasa, wakaanza kushuti ile tukio.
Okay. Je, ni mlikuwa wapenzi, ni wapenzi au ni nani nyie? Ongea ukweli kama huo uliopita.
Hey! Hapo pagumu.
Leo. Twende, nyinyi wapenzi, mlikuwa wapenzi au nini ambacho kilitokea? Yaani ilikuwaje mpaka mkaenda wote Mlimani City, mkadanganyana tena mambo ya ticket, mkabebana?
Sasa unakatisha story.
Hapo mazungumzo yako umetaja baby hapo nimesikia kwamba baby bwana mimi sijui nimechoka.
Kwa baby unajua maana yake nini sasa?
Anyway, yani sisi
Mwenyewe naweza nikakuita baby.
Wewe ni wapenzi au sio wapenzi?
tuache
Hiyo baby tuiache basi, tufanye kama haipo, hujaitamka.
Unasemaje?
tu balance story.
Nyie ni wapenzi au sio wapenzi?
Na yule jamaa
Hamocent, sio yule jamaa Hamocent.
unasema bana bana, nawe dada wewe.
Asina, sikia, hebu ngoja turudishe nyuma kidogo eh. Mlikuwa mnafahamiana na yule jamaa kabla, ndio maana mkapigiana simu mkakutana Mlimani City.
Ya, tulikuwa tunafahamiana. Nyie si mmetaka nianzie pale tukio pale Mlimani.
Sawa, haina shida.
Pale tulikuwa tunataka.
Sawa, story ilitakiwa ianziwe pale. Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma kabla ya pale. Mlikuwa mnafahamiana before, si ndio? Na ile tukio kwamba mnaenda pale, mlikuwa tayari mshapanga kwamba mnakutana pale.
Ya, tulikuwa tushapanga tunakutana.
Na kile kilichoongeleka pale cha kwamba mlikuwa mmeanza kutongozana Instagram ni kitu ambacho mlikubaliana wote muongee pale.
Hapana. Kwanza alikuwa hajui kama mimi nitaongea vile, alikuwa hajui kama nitampiga.
Kile
Yaani mimi na zile hasira tu zinakuja ghafla.
basi sawa.
Sawa.
Sasa yes.
Umeona? Tuko pale nje, ni mtu ambaye alinidanganya. Kuacha huko kwenye kunidanganya Harmonize, Harmonini, tunaongelea hii iliyo trend kwanza mtandaoni, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeye alinidanganya kwamba ana kadi, sawa?
Yeah.
Mpaka hapo alishanidanganya mara hizi. Maana huko nyuma alinidanganya tukaelewana, sawa?
Mara mbili. Alikudanganya vipi nyuma?
Si ndio hivyo nyuma si alinidanganya,
Na
Si ndio hivyo nini?
akanitongoza akaniambia ni Harmonize.
kwamba ni Harmonize. Na kwa hiyo ni mara ya kwanza mnaonana pale au ilikuwa ni mara ya ngapi mnaonana?
Ile ni mara ya pili ile.
Mara ya kwanza mlishaonana na kujua kwamba
Sio mara ya pili tu mimi yule, mimi nikwambie tu kweli, yani kiufupi tu yule ni mwanangu, ni mtu wangu, ni baby hivyo.
yeah.
Lakini baby, ubebi wetu acha kucheka wewe dada, umbea. Sawa? Ubebi wetu uko hivi, mimi na yeye hatujawahi kufanya sex.